Ya miaka 3. Kwa hiyo swala hilo sio geni. Wakati viongozi wale wakiwepo hapa, tuliwahi kutoa zawadi pikipiki na madude mengine ya namna hiyo. Nachotaka kuahidi, nikianzia na fainali hii, mwanzoni ilikuwa tutoe zawadi ya kwanza kwa timu ya kwanza kwa maana 500,000, tutoe hiyo 250,000 kwa mshindi wa pili, 100,000 mshindi wa tatu. Nikawaambia naomba tuongeze, yuko mfungaji bora, yuko nani, golikipa bora, nani mwingine, na seti bora ya waamuzi, wote hao tunawapa zawadi. Lakini nimewaahidi kwa ajili ya kufurahisha kichwa wote walioshiriki, kwa maana timu ya kwanza na timu ya pili, nawapeleka kutalii Katavi. Lakini nao dada zangu waliocheza mwanzoni kufurahisha watu wa soko kuu na soko gani na soko la Mpanda Hoteli, kwa sababu wao walifanya vizuri pia kutufurahisha, nao kila timu moja nitawapatia 100,000 moja ili nao wafurahi. Sasa baada ya kuyasema hayo, yale yote mliozungumza kuhusu upungufu wa vifaa, mimi ni kuahidi hilo jambo nitalifanya. Swala la neti, swala la hiyo nitalifanya, na kipindi ninavyokwenda Dodoma, nitakaporudi baada ya mtanikumbusha, nikirudi narudi na vifaa hivyo. Tumewaheshimisha watu wa ligi hii ya wilaya kwa kujitokeza kwa wingi kuja kushuhudia jambo hili. Imenipa picha watu wanatamani burudani. Hasa kwa swala hilo la burudani, swala ni kuwasogeleeni na nyie, tutakapowaita msisite kuja, tutaendelea kulifanya hilo.
Tukiwa na jumla ya timu 16 na zilicheza kwa mtindo wa makundi. Tulikuwa tuna kundi A na kundi B. Ndugu mgeni rasmi, tulikuwa na utaratibu wa kupata timu nne ambazo zinakwenda kucheza hatua ya robo fainali kila kundi. Hivyo tulikuwa na jumla ya timu nane ambazo zilifuzu na tukaingia hatua ya mtoano na mpaka sasa tumekwenda kucheza fainali. Cha mashindano tumekuwa tunapitia changamoto nyingi, ikiwa ni uhaba wa fedha za uendeshaji wa mashindano. Mashindano haya, mgeni rasmi, yalihitaji kuwa na bajeti kubwa kuweza kumudu gharama za uendeshaji. Gharama za uamuzi imekuwa ni changamoto, lakini gharama za vifaa, unaweza kuona tumeendesha mashindano haya hatuna vifaa vya kujitosheleza, lakini kwa upekee na ukuu wa Mungu alikuibua wewe tulipokupigia simu moja tu, tajiri yetu Sebastian, ulituitikia viongozi wako na ukaamua uahirishe majukumu makubwa ya kitaifa. Saizi ungekuwa Dodoma, lakini kwa kututhamini na kuthamini michezo ambayo tunaiendeleza katika wilaya yetu, leo hii uko hapa kushirikiana na sisi katika kutimiza lile ambalo tuliwaahidi wana michezo wetu, tunataka tuongoze mpira, na wewe mwanamichezo mwenzetu uko hapo ni shahidi. Umati huu na kuona mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. We mzee upo hapa.
Mheshimiwa Mbunge, mmetuheshimisha sana kwenye fainali ya leo, tukupongeze sana, na wadau wengine wote ambao mmetuunga mkono kwa siku ya leo, mmetuheshimisha sana.